Roja, kundi lenu gumu sana, kundi lenu la Simba gumu kweli kweli. Nyinyi jana mmechukua alama 3 Benjamin Mkapa, lakini yule mdhaifu ambaye ninyi mlimchukulia alama 3 Benjamin Mkapa, na yeye amezinduka huko, kachukua tena alama 3 nyingine. Kwa hiyo nyinyi mna 6 na yeye ana 6 na Constantine ana 6. Vipi kundi lenu mnalionaje mpaka sasa?
Shughuli ni shughuli mwaka huu. Hapo kila mmoja ashinde mechi zake mwenyewe zilizobakia. Na maana sasa kundi aligawanya, yani lishakaa sio zuri kwa sababu gani? Yeyote ambaye anaweza akaenda. Yaani katika Bravo, Simba na Constantine, yeyote ambaye anaweza akaenda. Na maana hapo ukisare haiwezi, ukifungwa tu game inaokuja kuna nafasi fulani unaweza ikapotea. Kwa hiyo mimi nasema ni kundi gumu, kundi la ushindani, sababu wote tuna pointi hizi 6 6 wote. Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kasoro huyu nani mwingine hana point. Kwa hiyo ina maana kundi ni gumu, kundi ambalo aligawanyiki, ni kundi la ushindani, ni mtu yote ambaye anaweza akaenda hatua ya robo finali. Lakini mimi sina shaka game inayokuja mimi natoka na kwenda away, namfuata huyu jamaa huyu Mwarabu wa jana. Sawa. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu na nafahamu game itakuwa tough. Na maana wale lazima watakuja kwa hasira na jazba, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Tutapambana tupate point 3 ili tukae sehemu nzuri zaidi.
Tuangalie mchezo wa jana ambapo nyinyi mmeshinda goli 2-1. Mmeruhusu goli dakika za awali kabisa. Bila shaka dakika 3 Shemaloni Fondo alifanya makosa mkaadhibiwa. Mwarabu akapita akaweka Pinipini Kamala, mpira ukamshinda. Lakini dakika ya 7 Kibu Denis Prosper ana level aggregate anarudisha mchezoni, lakini mkapata tabu sana kuweza kuchukua alama 3 mpaka dakika za jioni. Wenyewe upande wa pili anasema mpaka zingine mkapewa zile za nyongeza zimeisha 7, mkaongezewa zingine, labda mnaweza mkazinduka. Hatimaye Kibu Denis Prosper akawarudisha mchezoni, mkaibuka na alama 3 kwa nguvu kubwa ambayo yeye binafsi Kibu Denis ameifanya. Shida ya Simba iko wapi?
Keep D, keep go ni mtu ambaye jana kafanya maamuzi ya mechi, mechi ngumu, mechi ya maamuzi, mechi ya point 3, mechi sio ya kusare, mechi sio ya kufungwa kutokana na kulitu lilivyo. Kwa mimi Kibu jana kafanya jambo kubwa sana. Wanaosema muda si ulikuwa mwingi sana, uongoza mwingi sana, na sisi tulikuwa uwanjani tuliona walikuwa wanaanguka, muda mwingi wanapoteza, hawajagusa, wako chini. Kwa hiyo wale wenyewe wanaosimamia kanuni za mpira wakaweka dakika zao zile, lakini Kibu sekunde ya mwisho, sekunde ya salama, maana mioyo yetu, nafsi zetu tulikuwa tumeshika hivi uwanjani, mioyo tumeshikilia hivi, yaani unaona kama moyo unaweza ukatoka. Lakini Kibu baada ya kutia ile ndoo chuma cha pili, tuliinuka na pale sana, tukasema kweli kweli huu ndo ubaya ubwela wa Simba. Simba ya msimu huu ukutana nao, pambana nao mwanzo mwisho, hakikisha mpaka ile filimbi ya mwisho inafanya inapigwa. Kama filimbi haijapigwa, ujue basi bado hii game bado inafanya yote inaweza likatokea. Kwa mimi Kibu ni mtu ambaye anaamua mechi ngumu, mechi ambazo za maamuzi, mechi ambazo Simba wataji kuziamua, lakini yeye ndio anaenda kuziamua. Keep go, Kibu, tulikaa juu ya stage tukaona mashabiki baadhi walikuwa pale wameshika sehemu zao ili Simba afungwe, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa timu yangu na ubora wa timu yetu, wa timu yangu, na nimeona mapambano ya timu yangu chini ya kocha wangu na benchi la ufundi kupata pointi 3. Ni kweli nimefurahi kwa sababu game ilikuwa ni game ya maamuzi. Kwangu mimi naomba sana hongera Kibu, keep go, ile goli kafunga la kiwango kikubwa sana, kajituma kupiga ile ndoo baada ya kupiga ile cross, I mean tegemea inaweza ikampita, lakini kaamua ile game. Nashukuru Mungu kupata pointi 3 na tupigane katika game inayofuata.
Inaonekana Simba mnashinda kwa chupli chupli, yani timu yenu imekuwa goigoi sana, yani ni timu ambayo kama vile imefanyiwa fanyiwa mambo mambo hivi, yani haieleweki. Simba ile ambayo tunaifahamu inacheza mpira mkubwa, japokuwa inafungwa ama inashinda, basi kila shabiki anakuwa na furaha, lakini zile piga pasi tuondoke twende hamna. Kwa nini?
Hamna kwa chuchupi baba. Ukiangalia hata Yanga kachomoa dakika za mwisho. Ukiangalia Bravo na nini nimesikia dakika za mwisho na sekunde Bravo naye anapata goli. Sekunde anapata goli tu, mpira na kati mpira kwa umeisha. Kwa sababu hii timu zimejipanga, ziko zina ubora wake. Kila timu sasa kajiandaa, kila mtu hivi anataka pointi 3. Ukiangalia sasa hivi Kuanzia klabu bingwa mpaka shirikisho, magoli yanayofungwa ni ya dakika za mwisho, lala salama, yaani mkono wa buriani. Sababu hata jana ukiangalia jana juzi ile Yanga ilikuwa mkono wa buriani na Dube ndo anarudisha. Leo tena leo jana Bravo naye dakika za mwisho naye mkono wa buriani na wanapata goli. Kwa hiyo sasa hivi mtu yote anafungwa kwa muda kwa wakati wote, goli ndoto linaingia. Kwa mimi nasema hivi timu yangu ni bora, imepambana, ligi ni ngumu, ligi ya ushindani, ligi imekuwa ya viwango. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi wangu na wapenzi na wanachama kwa ujumla. Mimi na imani kundi letu aligawanyiki. Kundi gumu, kundi limekaa vibaya. Mtu yote ambaye anachanga kata zake vizuri anaweza akafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Tumeona jana backline ya kulia kwa maana ya Shomari Kapombe ametengeneza nafasi nzuri sana kwa maana ya wamaliziaji ndani ya box, lakini tunaona akina Jean Charles Ahoua, akina Striker Lev kuliko goli, Steven Desse Mukwala wanataka kufanya mambo ya Ronaldo, mambo ya kina Suarez ndani ya box. Mwisho wa siku mpira unadondokea Pemba. Kulikoni?
Ni mambo ya football, mambo ya mpira. Lengo lake kapiga tikitaka, lengo lake afunge ndani ya box, lakini baada ya kupiga tikitaka mpira ukaenda juu. Unajua kwenye mpira yote inaweza ikatokea. Na tumeona hata moja ile Ateba ile aliwekewa kwenye cross ile akaipiga kama vile mfuniko. Unajua mfuniko unapiga chini kwenye kisigino huko na mpira ukaenda nje. Mimi nasema siwezi kuwalaumu na siwezi kuwaambia wachezaji wangu na siwezi kuona kama labda walikosea. Hakuna nia na mazumuni wafunge goli ili tuongoze, lakini baada ya kupigwa tikitaka watu wakasema bwana Bukala imekuwa tena bwana kwenye box tena na nini. Hamna, mimi napenda kuambia tu wapenzi na wanachama wa Simba waelewe mpira lote linaweza likatokea. Unaweza kukaa kwenye position nzuri ya wazi kabisa na vivyo ukakosa position ya wazi, unaweza ukabaki wewe na keeper, yani man match kwa match na keeper man to man na vile na ukafanya ukakosa, lakini yeye ilipigwa kama counter attack, alibinuka kama magoli ambayo wanafunga kina Cristiano Ronaldo na nani, lakini ilikuwa bahati ya kwake, mpira ukafanya ukaenda nje. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu na wala siwezi nikambeza na wala siwezi kusema labda kafanya mambo makusudi, labda lengo lake lilikuwa sio vile, lakini alikuwa na lengo nzuri, alikuwa na nia nzuri na lengo lake kufunga ili Simba iongoze kwenda kwenye kupata goli la pili, lakini bahati ilikuwa sio kwake. Mimi nakwambia tu Simba, haya mashindano ni magumu. Haya mashindano ni watu wamejipanga. Haya mashindano kila mmoja anakuja iwe nje iwe ndani, kila mmoja anakuwa kajipanga, anataka pointi tatu. Hakuna mtu ambaye anayekuja kwako au wewe ukienda sehemu fulani ukasare aweza ukafungwe. Unataka pointi tatu ili ukae vizuri. Tumeona kundi lilivyo. Tumeona ushindani umekuwa mkubwa. Tumeona hakuna mtu ambaye anaibeza. Kwa hiyo tusibeze wachezaji, labda alikosema nani Mukwala pale kubinuka, hamna. Nia nzuri ya kwa nao, sema bahati ilikuwa kwake bila ukaenda nje ya uwanja.
Tumeona jana Joshua Mutale amelalamikiwa sana, sio kwa mashabiki peke yake, hata benchi la ufundi nimeona hata Mzamiru Yassin alikuwa amenyanyua kama kiatu hivi akapiga chini kwa hasira ili kuonesha kwamba wanachokifanya washambuliaji wa Simba kina Joshua Mutale kupoteza mipira, jambo ambalo halikuwa zuri. Kwa nini Joshua Mutale anatajwa sasa kuonekana kama mchezaji ambaye hafanyi vizuri anapoingia kwenye eneo la hatari, eneo la box?
Unajua hizi mechi za maamuzi sana. Hizi mechi lazima upate pointi tatu nyumbani. Hizi mechi unapata nafasi inabidi uitumie, aidha ufunge kwenye sehemu ya kizigo pale katikati. Ukienda masiala lazima tu wakulaumu. Ukiangalia Mutale nafasi nyingi sana alipata, na sio nyingi, sio tu za kufunga. Hata zile ambazo akiwekewa atoe pasi rula, pasi zake zilikuwa kama haziendi kwa sehemu husika. Ni mtu ambaye jana game kama ilimkataa. Na nikaona baadhi ya wapenzi na wanachama wa Simba walikuwa wanaomba kama atoke aingize mtu mwingine, yani atolewe. Kwa nini kaingia? Mimi nakwambia tu binadamu anavyoamka hawezi kujua. Lengo lake ni nzuri. Kaja Simba kufanya kazi ili timu yake aipambanie ili naye apate mshahara wake vizuri. Kwa hiyo alipambana, kaja uwezo wake na finish zake zilikuwa sio nzuri. Na nimeona baadhi kama unavyosema nje, baadhi ya wachezaji wake kuna mmoja alikosa ndani ya box, wanapiga mpaka viatu iko kwa nini kakosa. Kwa mimi nataka tu kuambia tu wana Simba na mpaka pia wachezaji wenzake, usimlaumu, yeye ni binadamu, Labda alikosea. Mbona kuna game zingine anaamuaga vizuri tu, anapambana atoa, lakini ya jana kwake ilikuwa kama vile haiko sasa vizuri. Kwa hiyo tusiangalie yale makosa, tuangalie bado tuna michezo mingine migumu. Ligi imekuwa ni ngumu sana ya kundi letu. Kwa hiyo kocha chini ya Fabio, mimi naamini atakaa chini na wachezaji wake, atatengeneza, atapanga vizuri kwenda kuona katika game inayofuata ili tupate point tatu tuweze kukaa sehemu nzuri ili tuweze kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Hebu niambie hali yako ya jana wakati uko pale jukwani ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ulijisikiaje wakati dakika zinaelekea jioni na goli halipatikani?
Pressure ilikuwa kubwa sana sana. Pressure ilikuwa kubwa kubwa sana sana. Ukiangalia muda ulikuwa tayari ushayoyoma. Muda mwingi tulikuwa tumeshika mioyo yetu tunaangalia kwa nini mpaka dakika goli la ushindi hakuna. Na kuna baadhi pia wasaliti tulikaa nao kwenye game wakawa wanashika vitu vyao ili Simba ile game apoteze. Kwa mimi nasema tu ni mambo ya football, ni mambo ya mpira yako hivyo, lakini pressure jana ilikuwa ni kubwa zaidi. Sababu jana tungesale tu mpaka leo tukiwa tuna hali mbaya kwenye kundi letu.
Tumalizie na hili. Yanga wako nafasi ya 4, wana alama 1. Kundi lao ni gumu kweli kweli. Bingwa wao Al Hilal kutoka kule Sudani chini ya kocha Florent Ibenge akiwa na alama 9 kibindoni. Ndio tuseme kwamba shughuli ya Yanga imeisha.
Kaka, hiyo ndio klabu bingwa. Hiyo ndio klabu bingwa. Mpaka dakika hii ana pointi ngapi? Ana pointi 1. Ina maana shughuli ya Dar es Salaam Young Africans tayari ishakwisha. Mimi na imani hawezi pale akafuzu. Mimi na imani pale hawezi kwenda hatua ya robo finali, sababu kundi lao tayari lishakaa sawa. Yule Ibenge na mwenzake wa pili, mimi na imani wao ndio wana nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa Yanga ukiangalia kwa haraka, hata game inayokuja na Mazembe. Mazembe pia anataka pointi 3. Angalau Yanga atakuwa yuko nyumbani. Yanga anataka pointi 3, Mazembe anataka pointi 3. Kwa hiyo game itakuwa ushindani na game itakuwa bora. Kwa mimi kuiangalia Mazembe ilivyo, anakuja hapa hapa anachukua pointi 3 Mkapa.
Shukrani sana bwana Roja.
Asante sana.